Tumefanikiwa ndugu zangu wanahabari kuendesha matamasha 16 ya nyimbo za Injili yaliyoshirikisha wasanii wa ndani na wasanii wengine kutoka nje ya nchi. Tumeshuhudia wasanii wengi wakija matamasha mengi Mlimani City, katika makanisa yetu. Ile ni nguvu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mfuko huu wa utamaduni na sanaa. Vile vile pia matamasha 18 ya nyimbo za Singeli, Singeli to the World. Jamani, hile ni nguvu ya mfuko wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo vile vile pia kupitia matamasha haya tumefanikiwa kuibua vipaji vipya kwa wasanii 117. Kwa hiyo wasanii hawa wapo katika viongozi mbalimbali kwa ajili ya kulelewa na kujengwa ili kusudi kesho na kesho kutwa wawe kuwa wanufaika wetu wa baadaye. Ndugu zanguni, tumefanikiwa pia kuzalisha nyimbo za audio 124 na nyimbo za video 36. Tumenunua kupitia uwezeshaji huu wa majukwaa matatu kwa ajili ya kazi za sanaa. Majukwaa haya yanatumika katika hafla mbalimbali kwa ajili ya wasanii kuweza kucheza. Kwa hiyo hii ni nguvu ya mfuko wa utamaduni na sanaa. Ndugu zanguni, tumekiwezesha chuo kimoja cha UDJ, Simba Scratch Academy, mnakifahamu. Sasa hii ni siri, na hutakiwi kumtaja mnufaika hapa mbele yenu, mkopo ni siri. Lakini hiki chuo kimezalisha ma DJ 288, ambapo ma DJ hawa wameajiriwa katika vituo mbalimbali vya redio, runinga, kumbi za burudani na starehe, na wengine pia wamejiajiri wenyewe katika hizi kumbi zetu za baa. Kwa hiyo hii ni nguvu ya mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania. Kwa hiyo haya ni machache katika eneo la sekta ya muziki.